Nasaha 24 TV.
إن الحمد لله نحمده وهو المستحق بالحمد والثناء، نستعين به في السراء والضراء، ونستغفره ونستهديه لما يقربنا إليه، ونؤمن به ونتوكل عليه في جميع حالاتنا، ونصلي ونسلم على أشرف مبعوث للعالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأعزاء، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله، فقد فاز المتقون، كما قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kuyafanya aliyotuamrisha na kuyaacha aliyotukataza. Hakika tukiwa katika mwenendo huo tutafaulu katika maisha yetu yote. Enyi ndugu zangu, mcheni Allah mtukufu, lakini pia zingatieni kutokana na hii dunia yenu na kasi iliyopo na kasi inayokwenda nayo dunia yenu, jinsi gani dunia yenu inakwenda kwa haraka, wataghayyuri ahwaliha, na jinsi gani mambo yake yanavyobadilika. Fa inna dhalika, hakika mkijifikiria hayo, yahmilukum ala adami al-iqtidadi biha, itakupelekeeni nyinyi msipumbazwe na kudanganyika na dunia hiyo. Wayahfizakum ala ikhtimami awqatiha, lakini pia itakupeni himma, itakupeni ushawishi, itakushawishini nyinyi jinsi gani ya kutumia vizuri wakati wake hiyo dunia. Kama wakati wake unakwenda haraka, unakwenda mbio, basi ukilijua hilo utaitumia wakati huo vizuri. Yaqulu al-Imamu Ibn al-Qayyim, anasema mwanawachuoni Ibn al-Qayyim rahimahullah, fa in dha'afat an-nafsu ala mulahadhati qasri al-waqti, ikitokea nafsi yako ikawa imedhoofika, imepata udhaifu, haijajifikiria vizuri kuhusiana na ufupi wa wakati, kuhusiana na udogo wa wakati, wa sur'ati inqidaihi, na jinsi wakati unavyoondoka kwa haraka, falyatadabbar qawlahu ta'ala, basi zingatia kauli ya Allah mtukufu akisema katika Qur'ani, kaannahum yawma yarawna ma yu'adun lam yalbathu illa sa'atan min nahar, kana kwamba wao siku watakapoyaona yale walioahidiwa, watakapokutana nayo yaliyoahidiwa kwao, lam yalbathu, wataona kama vile hawakuishi, illa sa'atan min nahar, isipokuwa muda kidogo tu wa mchana. Mtu ameishi miaka 40, miaka 50, lakini siku ya kufufuliwa jinsi atakavyoona maisha yamekwenda haraka, akiulizwa umeishi muda gani, ataona ni kama ameishi masaa machache ya mchana, hata siku hajamaliza. Wa qaulahu ta'ala, na pia kauli yake Allah mtukufu, qal, wataulizwa siku ya Kiyama, kam labithtum, mmeishi miaka mingapi duniani? Kam labithtum fil ardi adad sinin, mmeishi miaka mingapi duniani? Qalu, watasema labithna yawman au ba'da yawm, tumeishi siku moja au tumeishi baadhi tu ya siku, tumeishi masaa tu kadhaa. Fas'alil adin, na kama una mashaka na hilo kuwa tumeishi masaa machache kabisa, basi waulize wanaojua hesabu, waulize watu ambao ni mahiri katika mahesabu. Qal, Allah atawaambia in labithtum illa qalila, Hakika mmeishi miaka michache tu, mmeishi kidogo. Lau annakum kuntum ta'lamun, lau mngekuwa mnajua. Tutumie vizuri muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Wa qaulahu ta'ala, lakini pia Allah anasema katika Qur'ani, yauma yunfakhu fi sur, siku ambayo parapanda litapulizwa. Wanahshurul mujrimina yaumaidhin zurqa, na watafufuliwa waovu siku hiyo wakiwa na rangi ya bluu. Yatakhafatuna bainahum, watakuwa wanazozana wao kwa wao, wanabishana wao kwa wao. Illa bithtum illa ashra, na watasema wakijipa majibu kuwa hawajaishi isipokuwa ni makumi tu, kama ni siku 10 tu, kama ni masaa 10 tu, wameishi kidogo. Nahnu a'lamu bima yaqulun, Allah anasema sisi tunawaelewa vizuri wakisema hivyo. In yaqulu amthaluhum tariqatan in labithtum illa yauma, kwa sababu kuna wenzao wanaofanana nao, wao walisema hakika sisi tumeishi isipokuwa hatujaishi isipokuwa tumeishi siku moja tu. Wakati unakwenda kasi kweli kweli, jinsi wakati unavyozidi kutuacha, tunanufaika nao vipi? Tunanufaika nini na wakati huo? Ndugu zangu, hivi kweli tunaijua dunia na uhakika wake? Na kama tunaijua dunia na uhakika wake, tunaishi kama tunavyotakiwa kuishi katika muda huu mchache tuliopewa? Ndugu zangu, haikuwa dunia isipokuwa ni kipindi kifupi sana. Siku moja khataba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashaba, Mtume aliwahutubia masahaba yake. Falamma kanat ash-shamsu ala ruusi aljibal, ilipofikia jua linakaribia kuzama, lipo katika milima juu, linakaribia kuondoka kabisa. Wadhalika inda alghudubi, wakati linakaribia kuzama. Qal, akasema Mtume, innahu lam yabqa min ad-dunya fima madha, hakika haijakubakieni dunia ukilinganisha na yaliyopita, illa kama baqiya min yaumikum hadha fima madha, isipokuwa ni kama ilivyobakia siku yenu ukilinganisha na masaa yaliyobakia. Imekwisha dunia. Fi baadhi al-athar, katika baadhi ya mapokeo walisema wema waliotangulia kuwa Ibnu Adam, ewe mwanadamu, bi ad-dunya bil akhirah, iuze dunia kwa kununua akhera, badilishana dunia na akhera, tarbahuhuma, utapata faida za vyote viwili. Iuze dunia kwa kupata akhera, ukifanya biashara hiyo utapata faida duniani na akhera. Wala tabi'i al-akhira bid-dunya, wala usije ukauza akhera kwa ajili ya dunia. Takhsaruhuma jami'an, utapata hasara zote mbili. Haribu mambo yako ya dunia kwa ajili ya kutengeneza akhera yako, utapata faida zote mbili. Lakini ukiharibu akhera yako kwa ajili ya dunia, basi ujue utapata hasara zote mbili. Waqala ba'dhu salaf, wakasema baadhi ya wema kuwa Ibnu Adam anta muhtajun ila nasibika min ad-dunya, mwanadamu wewe, hakika wewe unahitaji fungu lako duniani. Ni kweli una mahitajio hapa duniani, una watoto wanahitaji kwenda shule, unahitaji kula, unahitaji kulala. Ni kweli una mahitajio hapa duniani. Wa anta ila nasibika minal akhirati ahwaj, lakini ujue akhera ndo inakuhitaji zaidi. Kiamua uanze kuweka kipaumbele dunia yako, adhata nasibaka minal akhira, hakika utapoteza fungu lako la akhera, utaipoteza. Wa kunta min nasibi dunya ala khatar, na utakuwa katika fungu lako la dunia upo hatarini kweli kweli. Angalia kipaumbele chako ni kipi. Ukiweka kipaumbele chako akhera utafaulu, lakini ukiweka kipaumbele chako ikawa ni dunia, ujue utapata hasara zote mbili, utaikosa dunia na akhera pia. Tumia neema zako kumshukuru Allah.
Na shukurani kwa Allah inakuwa kwa mambo matatu. Jambo la kwanza ni kukiri ile neema katika moyo wako. Kiri kuwa Allah amekuneemesha. Kuna watu wameneemeshwa neema nyingi, lakini hataki kukiri katika moyo wake. Ameneemeshwa afya, ameneemeshwa pumzi, ameneemeshwa akili, ameneemeshwa ana nyumba, ana watoto, lakini kwa sababu hana pikipiki kama fulani, anajiona yeye ndo toleo la mwisho kabisa, muda wote anamlaumu Allah. Kiri kwanza neema ambazo Allah amekupa, kiri katika moyo wako, sema kuwa alhamdulillah, Allah amenineemesha. Shukurani inaanza katika moyo wako kukiri kile ambacho Allah amekuneemesha. Lakini ya pili ni katika ulimi wako, sema ile neema ya Allah, itaje kwa mshukuru Allah kwa kiasi ambacho Allah amekuneemesha. Amekupa neema kubwa, na wewe mshukuru kwa ukubwa kiasi ambacho Allah amekupa. Amekupa muda mwingi Allah, wewe hutaki kuutumia katika kumshukuru yeye. Muda mwingi unaumaliza katika vitu vya ajabu tu. Allah amekupa akili yako nzuri kabisa, hautaki hata kumsoma yeye. Utasoma vitu vya ajabu, mpaka mambo ya ajabu kabisa, utafunua mavitabu ya ajabu utakuwa unayasoma, lakini kitabu cha Allah, kumjua Allah, hutaki kabisa kusoma ya Allah. Akili unayo, umepewa mali, hutaki kuitoa. Mtu anapenda tu kuzihesabu, zipo ngapi sasa hizi? 200,000, 300,000, milioni, milioni 10. Ehe, umetoa shilingi ngapi sasa? Allah kweli amekuneemesha, umetoa kiasi gani? Uwezekani una hazina ya milioni 10 unatoa sadaka 500, ana mwenye 10,000 atoe shilingi ngapi? Neema za Allah zitumie katika kumshukuru yeye, kiasi ambacho Allah amekufungulia na wewe zifungue neema hizo. Binadamu akiziangalia aibu za nafsi yake, arafa qadraha wa ihtiqadaha, atajua jinsi gani nafsi yake ina heshima na jinsi gani nafsi yake inadharaulika. Kila binadamu anajijua vizuri katika nafsi yake. Binadamu akikaa chini akaiangalia nafsi yake kwa jicho la uadilifu kabisa, atajijua ni jinsi gani ana makosa, ana madhaifu, atayajua madhaifu yake, lakini pia atajua jinsi gani anapatia katika yale anayoyapatia. Akijua hivyo, fala yudkhiluhu ajabun wala kibtun, atapata himaya, hakito kumuingia yeye kiburi wala kujiona, kwa sababu atakuwa anaujua uhalisia wake, atakuwa ni mtu wa kujishusha, hatakuwa mtu wa kujikweza. Lazima akae chini ajiangalie. Lakini wa idha nadhara fi fadli rabbihi alayhi, akiangalia fadhila za Mola wake juu yake, ahabbahu wa adhamahu, atampenda Mola wake na atamtukuza. Wa awwala maratibi ta'dhimi llah, na daraja la juu kabisa ya kumtukuza Allah mtukufu, ta'dhimu awamirihi wa nawahihi, ni mtu kuyatukuza maamrisho yake na kuyatukuza pia makatazo.
Mtu ambaye anatumia akili yake vizuri na ameiacha dhamiri yake ikawa hai na wala hakuikandamiza, hotuba hii inatosha kabisa kutupeleka katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nizungumze mambo mawili ya mifano. Tulivyoambiwa kwamba tuitangulize akhera kabla ya dunia, mfano wake wa kwanza ni huu. Umedunduliza, umepata pesa, unahitaji ujenge kibanda chako cha kuishi, alafu ghafla katika maeneo husika unahitajika msikiti kwa ajili ya watu waweze kuswalia. Utaanza na lipi? Haraka haraka utaanza kujenga nyumba yako ya kuishi hapa duniani. Umeitanguliza kwanza dunia kabla ya akhera. Mwenyezi Mungu alivyotuambia dunia yetu tusiiache, katumia neno la kusahau sehemu, msije mkasahau, wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau sehemu ya nini? Ya dunia. Lakini nyuma ya maneno yake mwenyewe anasema tafuta radhi, kutafuta kutokana na mali zako utafute nini? Akhera.
Wabtaghi fima ataka Allahu darul akhirah, tumia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa ambao ndio riziki yako kwa kuitafuta nini? Akhera. Kwa akhera ndio hiyo nukta yetu ya kwanza ya kuitafuta. Nikupe mfano wa pili. Umedunduliza au umepata pesa, una milioni 20, unahitaji upate usafiri wa kutembelea, lakini hija inakuhusu na watu wanakuambia nenda kahiji, katimize nguzo katika nguzo za Uislamu, na uwezo wa kudunduliza tena unao. Wewe unachukua ile pesa unanunua gari yako au unabadilisha gari ya kutembelea, hali ya kuwa mbele yako una jukumu muhimu ambalo linakulazimu ulifanye. Hapa wewe utakuwa umeitanguliza sehemu ya dunia yako. Kwa nini? Kwa sababu hivi vyote unavyovifanya utaviacha, lakini unachokifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndio unaenda nacho, ndio unaenda nacho. Yaani wewe jiulize, umefanya Mwenyezi Mungu akujalia umefanya kazi mpaka umefika umri wa kustaafu, alafu umepata mafao yako, unalazimika utengeneze akhera yako. Yaani kwenye khutwa yako, yani katika plani yako uliyokuwa nayo ya maisha yako, je, unafanyaje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Ndio kitu cha msingi ambacho tunatakiwa tukiweke. Ukiamka asubuhi mpaka jioni umefanya nini? Nikupe mfano mdogo tu ambao ni mwepesi. Umetoka umezamiria unaenda buchani kwa ajili ya kwenda kununua nyama ya shilingi 12,000 kilo moja kwa watoto wako waweze kula nyama. Unakutana na mwenzako hali yake sio nzuri, ukumtazama tu unajua hali yake sio nzuri, na ukimuuliza kwamba leo bwana hakijaeleweka bado mambo hayajakaa vizuri, hana hata pesa ya chakula. Sasa kwa ajili ya akhera utagawanya kile ulichokuwa nacho, utampa shilingi 6,000 yeye, wewe utatoka na 6,000, utaakhirisha kununua nyama kwenda kununua maharage. Unakula maharage kwa ajili ya kumsaidia ndugu yako ili uweze kupata akhera. Kwa hiyo tuyafanye katika maisha yetu, chochote unachokifanya toka asubuhi mpaka jioni, hakikisha unafanya kwa ajili ya kutengeneza akhera yako na usije ukafanya kwa ajili ya kuitengeneza dunia yako.
Kwa kifupi tu hatu amezungumzia tuitangulize sana ahera kuliko dunia, na hili ni jambo ambalo ni la msingi sana, kwani wanadamu tumejisahau sana. Tunaipambania sana dunia, lakini kwa upande wa ahera tumeupa mgongo. Kwa hivyo hatibu amezungumzia sana kwenye swala la kuitanguliza dunia, kutanguliza ahera zaidi ya dunia, na hili ndio jambo ambalo la msingi kwani kwa Uislamu, kwa waumini wa dini ya Kiislamu ni muhimu sana tukaitanguliza ahera zaidi ya dunia.
Yusuf Baruti. Hotuba leo ilikuwa nzuri sana na inatukumbusha maandalizi ni muhimu sana kwenda kwenye hiyo makao ya milele. Umeona, tunakachokipata tukitumia vizuri kutengeneza njia ambayo alituamrisha Mwenyezi Mungu ili.
Khatibu katukumbusha kwenda na wakati, kukabiliana na wakati kutokana na mambo tunayofanya hapa duniani, basi tujiandalie na akhira yetu.
Majina naitwa Isa Haruna Mpili kutoka Masjid Muqbil Mbeya. Alhamdulillah, hatibu ametukumbusha kuhusu kuendana na wakati. Sasa hivi ni kipindi ambacho kwa kweli tutakuwa tunaendana na wakati kulingana na mazingira yalivyo. Maana wasoko Waislamu wametutengenezea mifumo ambayo si ya kwetu sisi. Kwa hiyo tutakuwa tuendana na wakati kulingana na kuweza kuijua dunia yetu na akhira yetu.
Na Hussein Mfaume, na mkweli amezungumzia kuhusu wakati. Ni jambo bora sana kuendana na wakati, na kutokana na muda tulionao saizi dunia yenyewe ipo kasi, wallahi tufanye ibada kwa ajili ya kwenda na wakati, ili kama tutakufa leo kesho kwa ajili ya adha za alhamdulillah.